Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumekuja na darasa linalohusu mchaichai. Kwa wale ambao hawaufahamu mchaichai, mchaichai ndo kama huo mnaouona. Lakini kwa wale ambao mnaufahamu mchaichai, nadhani kwenu si ngeni kuuona huu mchaichai. Huu mchaichai unasaidia mambo mengi sana. Mchaichai huu unasaidia mambo mengi sana. Lakini kwa leo narudia tena kusema kwa leo tutapata faida nyingi sana kuhusu huu mchaichai, kwani unasaidia magonjwa mengi, kwani unasaidia maradhi mengi. Leo tutaelezea maradhi kama matatu hivi juu ya huu mchaichai. Kwa wewe mwenye nafasi ya kuupanda huu mchaichai, basi jitahidi sana upande katika mazingira yako, katika eneo lako, katika nyumba yako au katika shamba lako. Lakini kwa wewe ambaye huna nafasi ya kuupanda huu mchaichai kutokana na mazingira unayokaa, basi ningependelea kama unapendelea kununua majani ya chai kwa ajili ya kunywa chai, basi jitahidi sana kutumia mchaichai ili uweze kupata faida nyingi za kuondosha maradhi katika mwili. Mchaichai umekuwa na asili ya kusaidia maradhi mengi sana, hasa unapokuwa unauchemsha na ukanywa kama dozi. Nikisema kama dozi inamaanisha ukanywa asubuhi, ukanywa mchana, ukanywa na usiku, basi mchaichai unasaidia mambo mengi sana. Katika hayo mambo matatu ambayo nitakayoelezea leo kuhusu mchaichai juu ya maradhi ambayo unaweza ukasaidiwa kupitia huu mchaichai. Kwanza, mchaichai una seli nzuri sana ambazo zinakuwa ni virutubisho vya kwenda kupambana na vimelea, au tuseme vya kwenda kupambana na vimelea vile vya magonjwa. Huu mchaichai upo umezungumzwa sana kitaalamu kwenye masuala ya kitiba. Kwenye masuala ya kitiba, nadhani wengi waliosoma, waliofuatilia vitabu vya kujitibu maradhi kupitia haya madawa ya asili asili, basi mchaichai umechukua nafasi kubwa sana, umeelezewa mambo mengi sana. Tatizo la kwanza au ugonjwa la kwanza ambalo linaweza likashughulikiwa na huu mchaichai, mtu yoyote mwenye matatizo ya tumbo, kama unakuwa unateseka sana juu ya tumbo, kama unakuwa unaumia sana juu ya tumbo, yani tumbo lako mara kwa mara ni tumbo linalouma, basi pendelea kunywa mchaichai. Chemsha asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja na usiku kikombe kimoja, kile kikombe cha chai. Lakini hakikisha unapochemsha mchaichai huo usiweke sukari wala usiweke chochote, tumia tu huo mchaichai. Nakupa siku 3 mpaka siku 7, yale maradhi ya tumbo yote yataondoka. Lakini huu mchaichai pia unaweza kutibu kupunguza mafuta mwilini. Mchaichai huu pia unaweza kutibu kupunguza mafuta mwilini. Jitahidi kunywa huu mchaichai bila kuweka sukari. Basi kama una ile hali ya mafuta mafuta katika mwili au una hali ya pressure, kupitia huu mchaichai ukinywa kama dozi asubuhi, mchana na usiku, basi hali hiyo itaweza kuondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile pia mchaichai huu hata wale wenye maswala, wenye matatizo ya sukari, kama ile sukari ndo inaanza bado haijachanganyia, kama ile sukari ndo inaanza bado haijachanganyia, basi tumia mchaichai kama dozi asubuhi, mchana na usiku, na kuhakikishia ile hali itapotea. Ile hali itapotea. Kunywa nusu asubuhi, kunywa nusu mchana, kunywa nusu usiku, hiyo hali itapotea. Mchaichai huu umekuwa ukisaidia mambo mengi sana, na kutokana na ufupi wa video yetu hatutaweza kuelezea yote, ila nimikumbushe tu ndugu zangu, Msiache kubonyeza neno subscribe, lakini vile vile pia msiache kucomment, msiache pia kufuatilia video zetu ili muweze kuendelea kupata faida mbalimbali, muweze kuendelea kupata mambo mbalimbali. Kuna mambo mengi sana tutayatoa humu katika darasa mbalimbali, mtafaidi na mtafaidi mengi sana. Nimekumbushe tu nambari ya simu ni 0622124812. Ukihitaji huo mchaichai ambao uko rasmi kabisa, umeshatengenezwa kwa ajili ya dawa, ambao umekaushwa, uko safi kabisa kwa ajili ya dawa, basi upo, utapatikana. Lakini vile vile pia ukiwa unahitaji dawa tofauti tofauti, dawa mbalimbali pia zipo, unaweza ukapata. Karibuni sana ofisini kwetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.